Maana asipoingia Prince Dube pale Young Africans, niulizwe mimi ndio ujue kama friji labda likatengenezwe sasa. Maana mimi hizi za Dube nazo kwa sababu na mnifuate na mnifuate mtie gesi friji likae sawa.
Na kama hajaenda tunatia gesi.
Maana friji libovu.
Linashindwa kutunza vitu.
Prince Dube jana juzi Privadinho Abiudi ameposti mara baada ya taarifa kusambaa kwamba Dube msimu ujao atacheza na Pacome, Azizi, Maxi, Chama, Clatous.
Ana hiki.
Basi Privadinho akaandikaje? Jambo la muhimu tulilofanikiwa kulifanya msimu huu ni kumuongezea Aziz Ki watu watakayemfanya yeye afunge magoli 30. Mmoja tutamchukua kule, mwingine tutamchukua hapo. Kule ni wapi? Kule ukiangalia ni Charambe, Mbande, Maji Matitu, Chamazi. Wale pale wanaomchukua mwamba anaitwa Prince Mpumelelo Dube. Na Dube yuko Avi Town. Fanya mazoezi pale.
Nasikia anaogelea tu kule. Mbona mpiga picha akosea hata siku moja kwa
Anafanya mazoezi. Hawezi, hairuhusiwi hiyo, lakini Priva ameshindwa kufunga kodi, kodi ziko wazi.
sasa Priva ndugu yangu Priva.
Wewe unajua kama mafriji yako mjini.
Yaani mafriji kumbe mabovu mengi.
Wote oh, yuko moja pale, moja pale.
Na yeye Priva si mwanao, mimi nawaonaga.
Alafu Chama, Priva mwanangu.
Ah, ngoja kwanza. Twende pole pole. Chama.
Chama Mo amesema anataka sura mpya. Anataka vision mpya. Chama ameshakaa karibia miaka 5 6 misimu ndani ya Simba. Simba alishafanikiwa kipindi hicho, lakini Simba sasa hivi inaendelea kushuka. Hataki watu wa mazoea, anataka sura mpya. Mo amesema kama nyinyi mnamtaka mpeni hela, yeye ampi, yeye atoi.
Na nimesikia kwamba yes.
Anambia try again bana, wewe utamsajili wewe. Msajili try again, msajili Chama abaki. Ila mimi nataka sura mpya. Na sura mpya kweli zipo, zimeshaanza kutafutwa. Kwa hiyo Chama ana ofa ya Yanga na Engineer Hersi Said alisema miongoni mwa wachezaji ambao anawahusudu kwenye ligi yetu ni Chama.
Na anatamani siku acheze Yanga.
Akasema Chama is one of the best midfielder we have in this country. Akaambia je, mnaweza mkawa naye? Why not?
Sasa tuje wewe tukitengeneza friji lako, wewe ni mchambuzi mmoja makini na mzuri sana.
Imeisha hiyo.
Yanga na Pacome, Azizi, aje tena Chama. Hao watu wanakwenda kuchezaje?
Ni kama Bayern Munich iliyochukua ubingwa paka watu wakaomba po. Ni kama PSG iliyochukua ubingwa paka kule paka Ligi 1 paka sasa hivi watu hawachukui. Ni kama Ahly inayotambaga kwenye CAF Champions League, hata wao wabovu vipi wanachukua makombe tu yale. Ni kama Madrid na UEFA Champions League. Yaani Madrid hata awe vipi kwenye UEFA anachukua treble. Sijui anaelewa vizuri, na leo anacheza. Leo anacheza pale na Borussia Dortmund, watoto wa Signal Iduna Park watapigwa leo na Man City na wale jamaa Real Madrid.
Elewa anapiga, ndio.
Sasa Yanga ina Chama. Chama ni kiungo mshambuliaji attacking midfielder ambaye ana uwezo wa kuassist 7 hadi 10 hadi 15. Ashawahi kutoa assist 17 msimu wake wa kwanza hapo.
Ndio.
Akawa MVP, unajua ile. Chama ana uwezo kufunga magoli. Chama anaweza kurahisishia. Yaani wewe Gwede ambaye huwezi unafunga magoli ya mangamngam, Chama anaweza kufanya wewe ukafunga magoli hata 30.
Ndio.
Sababu anakuwekea tu mpira wewe maliza baba. Ana Aziz Ki msimu huu amefunga goli 21, amevunja rekodi ya Hamisi Tambwe. Mchezaji wa kigeni aliyofunga magoli mengi kwa misimu hivi karibuni ni Hamisi Tambwe. Tangu Hamisi aondoke Tambwe ndani ya Yanga Afrika, hakuna aliyofikisha magoli mengi kama Aziz Ki.
Hakuna.
Ana yeye ni kiungo tu, sio mshambuliaji.
Midfield hiyo.
Sasa yuko Aziz Ki, yuko Chama pale. Juu yuko Dube. Nasikia kuna Baleke anavutwa. Hey, alafu kule pembeni kuna Baleke, friji limeharibika.
Jean Odos Baleke.
Alafu ukiangalia juu kuna Max Nzengeli na Pacome Zouzoua. Yaani kocha atakuwa anaumiza kichwa. Ila Gamondi mimi namkubali sana. Gamondi ana akili. Gamondi anaweza akasema muda pumzika, Max na Aucho chezeni pale. Unaona bwana? Alafu Chama cheza juu pale, Pacome pamoja na Aziz Ki, alafu juu tia mmoja.
Sasa kwa kikosi ambacho nakiona Yanga, taswira ya Yanga yote, kwa sababu ukiangalia Yanga anatakiwa sasa aidha avuke sehemu ambayo alifika kwenye klabu bingwa.
Misimu 20 mfululizo. Ni anaenda kuchukua ubingwa. Yaani ni kwamba anafika finali ya CAF Champions League kwa sababu ana wachezaji wenye experience na wachezaji wenye exposure. Kitu ambacho wachezaji wakosa.
Devi anasema kwamba Yanga anakwenda kuchukua
Kitu ambacho Yanga na Simba walichokuwa nakikosa ni kupata mseto wa wachezaji wenye hiyo experience kubwa na kupata pia wachezaji ambao wao kwanza wana hiyo exposure, si ndio? Aziz Ki ana exposure, Pacome Zouzoua ana exposure, Max Nzengeli ana exposure, Djigui Diarra ana exposure, Bakari Nondo, alafu na ambaye haendi Simba yule bwana wewe.
Jigija na exposure, Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anaenda Simba nasikia.
Ndio usinivurugia mambo. Huyo friji lako la uongo, haendi Simba yule.
Sawa.
Alafu juu sasa una Prince Dube. Kwani mtu asiende? Wanaenda mbali Yanga Afrika, na Yanga ndio timu yenye project inayoeleweka sasa hivi. Kwamba sisi Naji Musa hapana.
Najim Musa vipi?
Naji haendi Yanga wala haendi Simba. Yule wanasema mzawa yule anaweza akachelewesha mafanikio. Bado ameperform tu mechi ile watu wakamuona.
Kwa hiyo Dar es Salaam Young